Tabaki na yeye, simwachi, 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 nitabaki na Yesu. Yesu kauliza wanafunzi wake, je, nawe nataka kuniacha? Je, na wewe Petro nataka kuniacha wende nao? Petro akajibu, nikuache wewe nende kwa nani? Wakati kwako Yesu napata vyote, pata yote.
Simu yangu jamani, simu yangu
Kwako kuna amani, kuna furaha yote. Sasa nikuache wewe nende kwa nani?
simu yangu jamani, mimi hata mchungaji bado sijampigia simu yangu.
Nikuache wewe Yesu nimfuate nani?
Kweli nimeamini maisha bila mke hayaendi. Nimemfukuza mke wangu kuna nateseka na njaa. Kipindi kile yeye ndo aliyekuwa ananipikia, alikuwa ananipigisha stori, nikikumbuka tabasamu lake. Sijui yuko wapi leo. Nimekukumbuka sana mke wangu, nikikumbuka kipindi kile maji ya kuoga, tukirudi nyumbani kashaniandalia kila kitu kiko tayari, lakini leo nimekufukuza. Nitakuona wapi mke wangu? Maisha gani haya? Ah, ngoja nikamtafute.
Odi.
Karibu,
Asante.
karibu, karibu,
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
karibu. Amina.
Ni mwenyekiti wa vijana.
Eh, ndo mimi. Vipi?
Maana katika kupita pita kwangu mke wangu alikuwa anaswali katika kanisa hapa la karibu kwenu hapa. Sasa kuna siku tulikofishana nikawa nimemfukuza. Kwa hiyo nikaambiwa alikuja kanisani akaambiwa aje kwako.
Huyo mkeo anaitwa nani?
Naitwa Nuru.
Nuru.
Mm.
Nuru, kusema ukweli, alikujaga hapa akanielezea jinsi ilivyokuwa, yaani wewe ulimfukuza kisa alienda kanisani, ndio yeye alivyorudi ukamtimua. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kila siku anaenda kuabudu, kuabudu, kuabudu. Wewe unasema kuabudu ndo kitu gani? Kuabudu ni kitendo kile cha kumuogopa, kumhofia Mwenyezi Mungu wako. Sasa imagine mkeo ndo angekuwa na mambo ya ajabu ajabu, asingemtambua Mungu, angeenda kwenye madangulo kufanyaje? Wewe ungemchukuliaje mwanamke kama huyo?
Hapana.
Ila yeye kamtambua Mungu wake, imezuka kosa kumtambua Mungu wake. Je, kitu gani ambacho yeye anashindwa kukufanyia kwa kisa tu kwenda kwa nani? Kwa labda kwenda kuabudu.
Najua mke wangu alipotoka kanisani, alipokuja nyumbani akanikuta mimi nipo, sasa tukawa tumegombana, tumekorofishana. Mimi nikajua kutoka kanisani alienda kwa wanaume zake. Kwa hiyo nilipokuja baada ya kumfukuza kwa hasira nilizotumia, Nikaenda baada ya kukaa wiki moja nikaanza kuulizia kwa mashoga zake. Na mashoga zake wote niliwaulizia, wote ni watu wa kanisani. Na ndipo nilipojua nimekosea mimi. Ndio maana nikaniulizia, nikajua, nikaambiwa kuwa aliletwa kwako mwenyekiti wa vijana. Kweli tatizo ni wivu uliokuwa umenijaa. Mimi nilijua anapotoka anakuwa na wanaume wengine.
Sasa
Lakini nilivyokaa tangia nilipofanya ile tukio, mimi mwenyewe nimejirudi nyuma kwa sababu nimejua nimekosea.
ndoa haiwezi kuendelea pasipo na mwanamke kumtambua Mungu wake. Wewe ukamtambua Mungu na yeye akamtambua Mungu, hiyo ndo ndoa. Lakini wote mkamtambui Mungu, hiyo ndoa haiwezi ikadumu, lazima kutakuwa na vipingamizi. Aliniomba aishi hapa kutokana mimi hapa ndani kwangu mimi nimepanga na naishi peke yangu. Sasa kuishi na mwanamke na mke wa mtu, yani kidini yenyewe hairuhusu, si ndio? Kwa hiyo mimi nikamshauri aende kwa nani? Kwa baba mchungaji, anaweza kupata msaada akasaidiwa. Sio umeona? Kwa ndo hivyo.
Nashukuru sana mwenyekiti. Maana kama akibahatika kuja hapa katika vikundi vyenu vya wenyekiti, utamwambia mimi namtafuta.
Ndio. Sawa.
Ngoja basi.
Mimi akija nitamwambia mbona mtafuta. Wewe jaribu nenda kamwangalie kwa mchungaji, anaweza